Sisi kama wanasayansi huru tupo mahali hapa kukuletea madhara makubwa yanayowapata watu ambao wana uzito mkubwa au kupindukia na jinsi gani ambavyo wako hatarini kupata magonjwa zaidi ya 30. Karibu karibu sana ndugu mtazamaji wetu katika kipindi pendwa cha Wanasayansi Huru. Na sisi kama Wanasayansi Huru tupo mahali hapa kukuletea taarifa mbalimbali zinazohusu sayansi ya afya pamoja na tafiti mbalimbali. Na leo nimekuletea mada inayohusu kupungua uzito kwa kutumia njia ya diet ni jambo gumu sana. Kumbuka ya kwamba mada iliyopita katika siku zilizopita nilikwambia madhara makubwa yanayowapata watu ambao wana uzito mkubwa au kupindukia na jinsi gani ambavyo wako hatarini kupata magonjwa zaidi ya 30. Lakini tutafanyeje ili kuweza kupunguza uzito? Ziko njia nyingi ambazo wanasayansi pamoja na watu mbalimbali wamekuja, lakini moja kati ya njia ambayo imekuwa ikisifika sana katika mitandao ya kijamii na katika baadhi ya watu ni juu ya diet. Lakini utafiti tuliofanya sisi kama wanasayansi huru tumebaini ya kwamba njia hii ya kupunguza uzito kwa njia ya diet ni njia ngumu sana ambayo wakati mwingine haitekelezeki kirahisi. Kwa nini njia hii ni ngumu sana? Swala moja ambalo linasababisha njia hii kuwa ngumu ni kwamba tendo la kupunguza uzito si tendo la siku moja au mbili. Ni jambo ambalo litachukua muda wako mwingi wa maisha yako yote yaliyosalia hapa duniani. Kwa maana hiyo, pale unapotumia njia ya diet kwa ajili ya kupunguza uzito, ni dhahiri ya kwamba njia hiyo ya diet utaitumia kwa muda wa maisha yako yote yaliyosalia hapa duniani, kitu ambacho kinafanya watu wengi wenye uzito ulioongezeka au uzito uliopungua kuona njia hii ni adhabu, kwa sababu inawasababisha watu wengi wameshindwa kufurahia maisha, wameshindwa kuona kama kuna thamani yote ya maisha pale wanapoambiwa kula vyakula vya aina fulani na vyakula vile ambavyo lamkini wangevipenda kwa ajili ya kufurahia, wanaambiwa viache. Kwa hiyo njia hii imekuwa ni kama adhabu kwao na ni njia ambayo imeondoa furaha kwa watu wengi. Lakini sisi kama wanasayansi huru tumekuja na njia mbadala ambayo hivi karibuni tutakuja kukueleza na itakuwa ni furaha kwako wewe ambaye unasumbuliwa na uzito au uzito wa kupindukia. Sababu ya pili ni kwa nini njia hii imekuwa ni njia ngumu sana ambayo inawafanya watu wengi washindwe kufuatilia, ni kwa sababu kumekuwa na vipindi ambavyo tunasema seasonal gain weight and loss. Kwa nini kumekuwa na seasonal gain weight and loss? Watu wanakuwa na motivation kubwa ya kutamani kupungua kilo, lakini wanapoambiwa kwa habari ya diet wanajitahidi kufanya diet, lakini inafika hatua fulani wanakata tamaa, wanavunjika moyo, wanaona ya kwamba diet ni mzigo na inawafanya wanashindwa kuwa huru na kufurahia maisha. Kwa hiyo baada ya hapo anaanza kuitupa diet na kuendelea na maisha yake ya kawaida. Jambo hili linamfanya mtu huyu wakati anafanya diet awe amepungua, lakini pale anapokata na kuvunjika tamaa na kuiacha kwa sababu ya kuchoka, maana kupungua uzito kwa njia ya diet inachosha, ndipo anaanza tena kuongezeka uzito, na mbaya zaidi anaongezeka uzito zaidi ya vile alivyokuwa mwanzo, au anarudi kule kule alikotoka. Na ndio maana kunakuwa na mtu ambaye unaweza ukamwona mwezi huu amepungua, lakini baada ya miezi miwili mitatu unamkuta tena amerudi kwenye uzito ule ule. Unashangaa baada ya muda tena unamkuta anapungua tena. Kwa hiyo anakuwa na season, anakuwa na vipindi vya kuongezeka uzito na vipindi vya kupungua uzito. Kwa hiyo ni njia ambayo si njia ya kutegemea moja kwa moja, maana inachosha na inaleta mzigo mkubwa. Lakini njia ya tatu ambayo au sababu ya tatu ambayo inasababisha kupungua uzito kwa njia ya diet kuwa ni ngumu ni kutokana na mazingira. Mazingira yetu mengi ya Kitanzania ambayo wakati mwingine inapaswa kwenda kazini inakuwa ni njia ngumu sana, maana vyakula ambavyo tunasema diet ni vyakula ambavyo havipatikani kirahisi katika mazingira ya kazini, na wakati mwingine vinapatikana kwa gharama kubwa au kwa oda maalum. Kwa ni njia ambayo unaweza ukaikuta kwamba inaweza kutumika tu katika mazingira ya nyumbani, lakini kwenye mazingira ya kazini inakuwa ni ngumu. Jambo hili limesababisha kwamba diet kuwa ni njia ya mzigo kwa watu wenye uzito na uzito wa kupindukia. Jamii yetu imezungukwa na mambo mengi na chakula kimeonekana kwamba ndio kiunganishi kikubwa cha kuleta furaha, upendo, umoja ndani ya familia, ndugu na jamaa. Kwa hiyo tumekuwa na sherehe, tumekuwa na harusi, tumekuwa na mitoko mbalimbali, tafrija na graduation ambazo watu hupenda kula birthday, hupenda kula pamoja na kunywa pamoja ili kufurahi pamoja. Lakini mtu ambaye amekuwa katika diet, jambo hili linakuwa ni mzigo kwake. Anaposikia sherehe, anaposikia birthday, yeye anaanza kuwa na stress kwamba watakuwa wameandaa chakula gani? Je, nitaweza kufurahia huko napoenda? Kwa hiyo diet imekuwa ikimtenga na mambo mengi ya kijamii na kumfanya mtu huyu awe kama ametengwa kwa sababu ya diet, jambo ambalo linamfanya ashindwe kufurahia umoja na wenzake ambao wangekaa pamoja kula na kunywa na kufurahi na kuongea. Na wakati mwingine jamii yetu inakuwa ikuelewi pale unapofika sehemu ametenga chakula, unasema kwamba siwezi kula hichi, siwezi kula hichi. Inakuona kama vile ni mtu ambaye umejitenga nao. Maana jamii yetu ya Kitanzania na nyingi za Kiafrika, sehemu yote utakapokwenda watafurahi kukukaribisha ule pamoja, mfurahi pamoja, mcheke na muongee pamoja. Lakini njia ya diet imekuwa ni mzigo, na ndio maana wanasayansi huru waliliona hili, wakaingia katika utafiti wa kina na kubaini njia ambayo inaweza kuwa mbadala ambayo itakusaidia wewe kwa muda mfupi kurudi katika diet yako na chakula chako cha kawaida, lakini huku ukiendelea kupungua na kutoongezeka tena uzito. Baadhi ya watu ndani ya jamii yetu wamekuwa ni watu ambao hawatumii vileo, hawaendi disco, hawaendi kwenye maeneo yote ya starehe, lakini chakula kimekuwa ni kama sehemu yao ya furaha ya kufurahia maisha. Lakini baadhi ya watu pia chakula imekuwa ni ishara nzuri ya kufurahia maisha yao na kuona thamani ya mali na utajiri ambao ameuhangaikia kwa muda mrefu. Lakini inapokuja katika eneo la diet, unajikuta ya kwamba chakula kinazuiliwa na kuambiwa usile hichi na usile kile na usile kile. Kwa hiyo kinamfanya mtu ambaye amekuwa na mali na kuhangaika kwa namna nyingi kuona ya kwamba pesa alizonazo hazina thamani, kwa sababu kama nilivyokuambia, baadhi ya watu hawana kitu chochote cha starehe zaidi ya kula. Anatamani kula vizuri, anatamani kula vitamu, lakini diet imeenda kumzuia. Mwingine aoni thamani ya mali zake na fedha yake na mahangaiko alionayo, anataka kula vizuri. Kwa hiyo yote haya yamekuwa ni kigezo na kikwazo kikubwa cha kufanya diet kama njia ya kupunguza uzito kuwa ina changamoto kubwa, na ndio maana wanasayansi huru tukaliona jambo hili katika jamii yetu, tukafanya tafiti Na sasa hivi karibuni tutachapisha miongozo ambayo tunaamini kabisa wewe kama mtu ambaye umekuwa katika tatizo hilo, au kama una tatizo lakini hutaki kuongezeka uzito, ufike uzito ulio sahihi tu, basi unaweza kufaidika katika tafiti hizo na njia hizo. Niendelee kukuomba ndugu mtazamaji wetu, kama umefika mpaka hapo, wewe ni mtu ambaye tunajua ya kwamba una nia nzuri kabisa, tunaomba usubscribe channel yetu na uendelee kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii ili uendelee kupata mafundisho mbalimbali yatakayokusaidia. Na zaidi ya yote, tunaomba uende kushare ili kuwasaidia wengi ndani ya jamii yetu waweze kujikinga na magonjwa ambayo yanasababishwa na kuwa na uzito na ule uzito wa kupindukia. Mpaka wakati mwingine, ni mimi daktari wako Dr. Silas. Asante.